Wase depuis masiku ziko zinaenda, niko ajifunze hivi, mshindi ashindwake. Jua niseme vile, unaona kama unatafuta fanya kitu, usijizuie au kijue, we pima tu, na ukipima kwanza, kupima kwanza ikwake ni kufanya juu ukishindwa inakupatia ingine system, unawaza ingine system utacheza juu njo upase action juu ufikie mwile mkushinda. Juu anasema vile juu utawa watu wa mingi, Uko pale kwenye huko kwanza unaanzisha kitu, sio ile kile kitu au kijua na kiachia munjia, unaona kile kitu upate au matokeo na kiachia munjia. Okay, pa mshindi iko na goals, iko na rêve yake, anasema ifo mpaka nifikie pale ni réussir, mpaka nijue iko, mpaka nijue kuyaza, kama ni joueur mpaka nijue kisi ya kuyaza, mpaka nijue kisi ya kupiga kona, mpaka nijue kisi ya kuyaza na kichwa, ya kucheza na miguu yote mbili, ili nakuwa inamsaidia. Na kama ni basketteur faut ajue kisi ya kupiga madenke mule, ajue kisi ya kupiga tatu, nasikia ile mashuti tatu, ajue kupiga ma 3 points, ile nayo yote inakuwa inamsaidia. Sasa gisi uko pale vile maisha yako, jikaze, Uendelee kufanya kila kitu yote umejaidia kufanya, usijizuie, usijizuie pale vile kwenye uko. Unajua na ingine kitu iko hivi, mimi nazoea kaona na utaa wengine watu benye abajue gisi ile kitu iko, watu wakiona kisi wanatafa mzuri, Ndio kutaa watu wanapenda, oh, we mbona uko afanya hivi havitakuwa fasi, oh, hivi havitakuwa Focus energy yako kwa kile kitu yote kinatapenda kyote kikue, kinatapenda kiexiste. Energy yako njo ifollow kule, energy yako njo ubebe kule. Mkishindwa kubeba energy yako mwele eneo, bro, tabakia kila kitu takuwa naingia mwa, hiki hakinistahili tena unaacha, hiki haiko kyangu naacha, hiki haiko kyangu naacha. Unasikia? Ndio maana nakuwa rudilia kila siku. Na tena kwa mtu wa positivité, ile sitakuwa naacha. Kwa mtu wa positivité, mtu wa gratitude, kama uko afanya kitu, enda kujinenea mema, hiki kindakia complete, kitakuwa na kitavala mwili. Nasikia? Kwa sababu hakuna mwanajua kesho. Me hii maneno yako inakuwa ni umbaji, unakuwa uko ajumbia kitu, uko asema hii kitu kitakuwa, lazima kikuna, lazima kivale mwili. Unasikia? Lazima kikue, lazima kivale mwili, hakuna kuzuia. We ni mtu wa avancement, Hakuna kurudia nyuma. Unasikia? Ndio maana ile Waingereza wanasemaka winners do. Unasikia? Washindi wanafanyaka njo awachungaki aseo sanda kuwa mzuri, sitakuwa muda mzuri, sa mvula itanyesha, sa jua itakuwa mvula inyeshe isinyeshe, kazi ndio tapiga. Nikuwe mzuri nikuwe mubaya, avancement tu ndio ndafanya. Unasikia pale ndio wanakuambia winners do. Washindi au wanafanya. Unasikia? Kila kitu tunajaidia, unasema hii kitu lazima nikifanye, fanya yako na nguvu yote, usijizuie juu ile pale vile itakuwa inakusaidia. Usiangalie huu anafanya hivi na mimi nipende nifanye hivi. Uko pale kwenye huko unajua vitu viko mkichwa wako, yuko mwakili yako, viko vinakusumbua kila siku. Usichunge bon moment, usichunge aseme oh vitu viko, anza fanya pale vile. Unasikia? Na kila kitu tena kisikitenda kuwa bombo, usijizuie juu hii muda tuko nayo hatuna nayo garantie. Maana opportunité kijitokeza, kuwa ready uifanye. Usichunge ndakuwa beju opportunité kipita ninaenda baba, hautapata kingine opportunité saa ile. Unasikia? Kwa maana kuwa focus, fanya entraînement, kama kujifunza jifunze, Kama ni kusoma soma, kama ni kufanya kila kitu kyote unaona hiki kitaleta benefit maisha yangu, kifanye, usijirudishe nyuma. Hiyo sasa siku moja njo nikuwaka nafanya wala ningali ku masomo pale, tuko tunatafanya maths sasa ilikuwa inanisumbua. Nikasema jua nini hii sasa tukifika kwa hii cours hayo vitu vinanikuwa hivi, nikasema marawa ifo nifanye biende birudi, lakini leo ndaweza. Nikaingia fanye étude, uliza wewe wanajua, bakanionyesha hivi hivi, unapiga hivi hivi hivi, piga deux fois deux combien ta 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 ta. Nikasema okay, nikajipata.
Mpaka hivyo mathématiques inaanza, nikaanza ipiga sasa bunga njoo ile, unasikia? Na huku gisu na huko pale vile, na wewe unajua kwa kitu yako na kusumbua, jikaze ukifanyie kazi, unasikia? Kifanyie kazi ni example tu na kuonesha, kifanyie kazi na utaona changement tenda kuwa na usikula chilia limite ibile ni vya bale hivi. Kitu yote umechagua iki ndio kiangu ya kufanya, kifanye na roho moja, unasikia? Usidrift, usiende pembeni, we kifanye tu ukiaccomplir juu kikivala mwili bénéfice tena itakuwa yako na utajisikia fier sana, utajisikia kuaccomplir vitu vikubwa, unasikia? Juu kwa maana winners do, unasikia? Maki washindi wanafanya, ndio maana usijizuie, we fanya tu kile kitu kyote iko mwakili yako, unasema hii kitu inabidi nikifanye, kifanye, lakini uendelee kuwa mtu wa positivity na affirmation za mzuri, unasikia? Unasema hata vitu vikuwe vigumu, hii kitu ni lazima nikifanye, Lazima ni accomplir, lazima ni accomplir rêve yangu, lazima lazima lazima. Usifanye vitu tu jua mkurupuko, umefanya vitu bibi unajisikia vinaku brûler. Unasikia? Kama uko unapenda vya kuedit, anza edit, usichunge oh nini nini, tengeneza video yako kwanza, edit, kisha utakia pata wa client. Unasikia? Kama unapenda mai vitu uko vya mingi, unasikia, uvifanyie kazi, usibakie vile tu uchunge oh uchunge oh viko hivi hivi, mie watu wakunisaidia hapa tatipa, acha vile. Weye anza pale kwenye huko usi hii 20, 24 hours ye Mungu anakupatia usitumikishe mwa ujinga. Unasikia? Hii 24 hours Mungu anakupatia ifanyie kazi, kwa sababu jua winners do. Ukishindwa we ile idea uko nayo pale vile utashindwa fanya mo kazi. Meko mtu mweko uko jirani yako iko pale vile, ile idea ataifanyia kazi, usiregrette. Njoo ile idea yule jirani yako iko pale ataifanyia kazi, usiregrette. Winners do. Njoo ile ni kuwa message kwa siku ya leo. Jikaze ulike, ucomment na ushare na usubscribe, juu uzidi kupata ingine ma videos kwa size mwa ingine chronique. Jikaze sana ulike na ufollow, ili tukutane tena mwingine video. Mungu abariki kwa siku ya leo. Chao chao.